Hii application ukifinya hapa kwa transport hapo, sasa unaona inakwambia transport, so inafai ku lead kwa utility app ya transport yenye sasa tumesha develop leo. Na hiyo utility transport ilikuwa in historia urudi. Sasa sijui kama tuko pamoja ama anaomba ama analala. Ye kuom chier jakondeto. Tunafanya aje? Tuko pamoja kwa hii app. Hii kitu hata ingekuwa Felo baada kwa hapa, lakini haina shida. Unajua baba ndiye ameleta Felo huku leo for specific ya hii kitu. Juu vile ina operate lazima waungane. Kuna vitu lazima wataungana pale juu Felo ako chap chap kwa akili sana. So ukiclick hii app tuna assume tumesha connect. Sasa unarudi nyuma, unaingia kwa hiyo app yenye sasa nimetuma ya latest hii. Hii ya edited, hii app ya sahi ya hiyo utility. So utility pale vile ziko tatu, vile ziko tano, tunaenda kuanza ku create one big smart contract. Kama huyu jamaa atalala, hiyo ndio maana nilikuwa nawaambia last time. Tutafika mahali sasa baba anakuachia mchezo sawa, hiyo cheza mpira kwa kivyako. Juu hii kitu imagine ndio unaweza fanya nao kazi hapa kwa nyumba nimekaa. Hii hapa. Unafanya nao kazi hapa kwa nyumba, the same unafanya kazi tao, sasa unaifanya times 10 hapa kwa nyumba na umekaa. Ndio maana inaitwa automation. Sasa hii dunia imetoka away from hii physical kusumbuka sumbuka hii. Kila kitu inakuwa rahisi. Imagine mtu wewe imagine kama wewe sasa ndio unataka kusafiri, unaenda hata Kisumu na unataka ena coach. Utoke Kariobangi ama utoke Kayole, utoke wapi, uende book tao. Ukisha book urudi, ndio siku ya travel ama time ya travel uende. Ama hiyo uende hiyo time yenye iko na, yani afadhali upate app kwa simu yako. Juu watu wote wenye wanasafiri wako na smartphone, most of them. Unapata hata kabla uingie kwa gari wako tu kwa smartphone. So hii app ikiwa kwa smartphone zote, kwa social network zote, ni lazima wasafiri watakutana nayo. Lazima. Wasafiri wakikutana nayo, kitu ya kwanza wana earn Kabiru points. Wana work na trusted partners ambayo wako ndani ya ile smart contract pekee. Na wako na 24 hour service, support service for anything imefanyika. So unakuja una choose transport. So hii app ikiadvertisiwa vizuri, hii app ufinye hapo kwa hewa. Kwa hewa ukienda juu utapata air transport services. Hapo kwa hewa for transport services unaangalia hiyo button choose flight to book. Sasa ukichoose hapa, tunafaa kwa hii smart contract tumesha partner na my airplay airports. My booking agencies nazijua mingi zenye tulikuwa tunatumia kitambo. Fly. Wakiona tu ile smart contract hivi bwana, na waone hizi app na utilities waseme tunaenda kuwapea customers. Nani atakataa? Wataandika hiyo kitu haraka sana. So watu wakifinya hii wachoose hata Kenya Airways, achoose hata hii Emirates, kama ni international achoose hata ile Qatar Airways through hii app. Sasa hii imeadvertisiwa iko kila pahali. So afanye booking hapo through mpaka amalize hiyo process yote, huyu anapata commission ya ile pesa amelipa wale watu. Nasikia kwa hii account yake ya hii app. Unapatana vizuri? So huyu amepata pesa ya yenye mtu fulani amebook kutoka Qatar mpaka Europe. Yeye atajua huyo mtu. Aya, Mabira anataka kurudi Burundi ama anataka kwenda Tanzania. Sasa hii kitu inaenda kuanza kufanya kazi within sisi, juu kuna mpaka local transport zote hapa ndani. So Lona siseme inaenda kupanda gari gani, apande gari ya huku ikitoka huko mpaka hapa. Na apandi kwa stage, anapanda through hapa. Daddy wewe ukisafiri hata tutaweka hizi forward zote. Unaona hii Forward Classic imekuja sasa hii. Na hizi Maumoina gari kali kali zote zitakuwa hapa ndani. Hata tao si tunaenda kulipa gari kwa wewe ukisha nini hapo nenda mpaka tao. Hiyo inaitwa smart contract. Kuna mtu anakudai. Na watu wakishaona hivyo ati hakuna mwenye akudai pesa kwa gari, wewe unaenda tu paka bana, watu watajaza hii kitu. Munisikie yenye baba ameleta ni kitu unique sana. Hii kitu inafanya mtu mali yako anaweza book flight, anaweza book bus, Anaweza book, anaweza rent gari. Kama huyu sasa atapartner na Tony. Tony anafanya mambo za kurent magari. Ukifinya pale unapata Tony and Company sijui rental cars. So mtu akibook pale ndani, Tony anapata customer through huyu, huyu anapata commission hapo. Ni kitu iko automated na AI, si ati yeye ndiye anatafuta wa customers. Hii kitu inapresentiwa mali hizo ma networks zenye zinafaa. Inaitwa SEO analytics. Mimi najua hizo vitu zote. So hii booking service surface, hii booking services hii inaitwa hii transport solutions ya yetu inaenda kuanza the first utility, kwa sababu hapo unaweza choose flight to book. Aya, unaweza choose the flight or parcel cargo. Labda mtu unajua mtu mwenye wanasafirishanga cargo kutoka majuu mpaka huko, hizi macontainer. Ukimswap tu aingia hapa ndani, atakuwa na earn Kabiru points na bado anapata customers kupitia kwetu. Juu Kabiru, hii Kabiru network itakuwa kubwa. Na ikikuwa kubwa, watu wengi wanataka bali kuna masses wafanye business hapa. So watatafuta vile wanaweza weka nini zao hapa ndani. So ukitaka booking hotels, ukitaka kuenda hotel iko hapa hotels booking. Unaweza choose a hotel to book, unaweza enda ile best hotel ya size yako. Yaani ukiclick hapa sasa inakupeleka kwa biashara za wale. Unasikia? Inakupeleka sasa kwa hizo vitu. Tumeziset vizuri sana hapo, nataka kuona. Then hata safari unaweza book hapa ndani. Na with time utaona vile hiki kitu kimarketiwa. Hujui ni gani itapick kwanza. Unaweza pata hata mzungu amebook hii kitu hii safari hii. Anataka kwenda Masai Mara. Amechoose hapa, kuna Masai Mara, kuna hii na National Park ya Tanzania, kuna sijui gani gani. Sasa yeye anachoose.
Hiyo kodi imeshakuja mahali nilikuwa nafanya kazi ni inaitwa Polyman. Wanadili na hizi safari.
Safari, unaenda sasa huko unaenda unaagiza hizo vitu hapo.
So ndo mahali nimepata yule mtu mwenye nilikutumia namba yake.
So tukiongea na yeye sisi tunafanya tunaweka hiyo nini yake. Sasa mtu akisema book safari anaweza enda pa book through wale book nini, bora sisi tumepata tu commission. Si kazi yetu ni kupata commission tu. Na hiyo kitu nimetoa kwa idara ya Jacom, vile anapatanga commission tao kutafuta customer hiyo tu. Mimi natumia concept ya mtu ku create job. Hiyo ni ndio value. Wakati unaenda kutafuta customer pale tao ajaze gari, unaweza tumia smartphone. Yule customer kuna smartphone na pia uko na smartphone. So unaweza mtuma, unaweza mtafuta na kwake. Na hiyo kitu juu iko kila wakati, wewe isambaze tu kwa net, isambaze tu kwa net. Kila mtu siku moja unapata tu travel easily with Kabiru. Earn points nini nini nini. Ukiingia ndani hivi unaona unasema lazima hii kitu nichukue. So unaweza travel independent ama ukuwe member ya hiyo platform. Sasa ukishida ku travel na hiyo platform unapata points, unapata point inajaa, unaenda level ya silver, level ya bronze. So unakuwa mpaka huko kwa my directors ya hiyo company. So inakuwa ni kitu yenye nataka ianze kufanya kazi kupitia smart contract yetu. Na vile watu walikuwa wanafikiria tutahitaji pesa kubwa, wacha tuone kama hii marketing ya hii kitu itahitaji pesa kubwa aje. So ukirudi back hapa, kuna back home, hii button ya home. Ukirudi hapa unaweza enda uchoose sana sana land transport, hapa ndio itaanza kazi. Hapo kwa land transport, land transport services, our local partners. So through smart contract tunataka tuanze kwenda kwa Ena Coach. Tunaenda Monday, na sio sisi tunaenda, tuko na watu wa field, lawyer ndiye anapiga suti hapo kabisa, na nani na nani na huyu anapiga suti kabisa, yani wanakaa yani ile mpaka bodyguards wa nani ni wanaingia kwa ofisi, una ile smart contract una discuss na Ena Coach, tuko na mahali tunataka kuadvertise kazi yenu, sisi tunakula tu commission pekee. So tukubaliane tutawaka aje, mnaweza kubali tukule 10%, 5%, 3% na tulete watu wengi through platform yetu. Wakishaangalia hiyo platform wakubali, sasa hii Ena Coach inakuwa active. Tunaiactivate sasa. Sasa ukipress hapa inakupeleka kwa book Ena Coach.
Ena Coach, lakini sasa hii bado ni nani, ni app tayari.
Si ndio nasema hii sasa watu wana develop app ni mingi. Si labda app yao iko na watu X, wewe account yako ya Facebook iko na watu wenye account yao iko nayo. Ni tofauti. So bado on top of app yao bado tuko na bado nini yetu wanaweza book. Tuseme tuko na app, tuko na watu 10,000 wako na app, wako na watu 500. Wasi watakuja hapa. So kumaanisha wewe uangalie chenye mtu ashafanya, wewe una create.
Wewe una create. Mwenye nani wili ya mtu ndio ina choose.
Wili ya mtu ndio itachoose. So utapata kama tumeadvertise yetu sana, watu watakuwa wanaingia through hiyo yetu. So kitu kubwa ni tunataka smart contract na Ena Coach, tunataka smart contract na Easy Coach, tunataka smart contract na Team SWAT. Team SWAT sasa huyu Team SWAT ndio anafanya kazi saa hii. Sasa hii Team SWAT akienda wakubali smart contract yake.
Wale imebukiwa hapa sasa kuna sasa ni kwa kuna app yao ile official tu yao. Ile share na
Sasa hiyo. Sasa hiyo sasa.
Sasa hiyo tunajenga app yao ya hapa ndani. Unaona hapo kwa Team SWAT Nissans. Sasa mtu akiclick hapa anaingia kwa app yao sasa. Tunawajengea app yao ya Team SWAT yenye iko na connection na hii yetu hii.
Online sasa.
Sasa mtu anaweza book anywhere. Sasa wewe unaweza jaza gari tu direct kutoka tu mali huko tu. Juu hii kitu ikimarketiwa mingi, utaona wewe ya account yako watu wanafanya registration ya booking hapo, wanaona juu hii app courtesy yake ni mtu akibook inafaa ikupee do. Hiyo ndio main purpose yake. So haiwezi lala class. Mtu akibook hata book tu hata huko wewe hujui hata imewe utaona tu pesa kwa account yako. Juu si lazima ufuatilie kila mtu, anaweza book watu 10,000 yenyewe zifuata. So ndio maana kama itawezekana Eldoret Express iko hapa ndani. Nyaugenya iko hapa ndani. Nyamira Express iko hapa ndani. Car rentals. Mwambia tunataka gari ya kwenda Kisumu, tunataka gari ya kwenda wapi, watu wa car rentals nawajua sana wengi wenye wanatumia wako na magari type yote. So hadi mdozi haikuja hapa, watu wetu wote wamekuja kutoka majuu, car rentals hapo. Na rent gari tu wanatembea nayo. Train bookings tunaenda kupeleka smart contract kwa Kenya Railways. Watu wa book hii SGR kupitia kwa hii app na tunapata commission. Taxi services tunataka smart contract na Uber, Bolt na hizo. So hii app unaona sasa so far huyu akifanya kazi current points amepata 1350. Hiyo ni example. So hizi points akipata, kuna vile sisi kwa ile app ina translate into Kabiru currency. Huku zinaitwa Kabiru points. Zikifika huko kwa hiyo app, kama ni mtu ako na account ina calculate Kabiru currency. Kama hana account huko kwa Kabiru, ni mtu ana travel tu na ako na points. Sema hii kitu imekuwa kitu yenye kila mtu ako na point yake. Then hiyo ina accumulate, inampea siku moja anaweza travel hata bila kulipa pesa. Kuna point sana anaweza travel kwa point yake, ama anaweza pewa ma gift. Na unapata mtu mwenye anakupea support direct kutoka kwa ofisi. So labda ulilipa gari na gari imechelewa, yani wewe umechelewa, gari ikaenda ya kuacha, na uko na receipt yako hapa kwa hii bookings. So kuna mtu atakuguide mpaka vile utapata gari ingine mpaka utaenda. Unasikia? Ukitaka kuvisit ofisi una visit tu hapo. Ukifinya hapa utavisit mahali ofisi physical iko, sio kitu. Utaona pale Valenta nini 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 hapo. So ukiangalia huku, your trusted transport booking partner across air, land and water. Services, flight bookings, hotel reservations, bus transport, car rentals. Partners wa hii wa smart contract, land transport companies, international airlines, hotel chains, tour operations. Hao ni ma potential partners ambayo tukisha kupata contract na hao watu, good to go, unaanza business. So contract iko hapa chini. So hii kitu ni Valenta Company Holdings, all rights is reserved. So ukirudi back home hapa, uende kwa water. Kwa water hapo utapata water transport services, ship bookings. Ukitaka kuenda America na ship, unaweza book ship hapo, ama unaweza book boat ride huko Lake Victoria. Tuko na boat ride mingi sana, wazungu tulikuwa nawapeleka kwa kufanya boat ride. So najenga company ambayo iko Kisumu kwa boat ride, lakini mimi niko Nairobi hapa. So mimi napeleka watu wanaenda wanafanya boat ride na mimi nakula commission hapa pekee. Ninawajua. Mimi najua hizo makampuni za boat ride. Ni kitu yenye iko noma. Cargo freight, ukitaka kupeleka vitu za container nini, za maji. And then sasa hivyo ndio vile hii.